Valentina Josi, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Naomba tukaweze kusimama tukaombee neema. Baba wa uzima, katika jina lako Yesu, tunashuka chini ya miguu yako masaa na majira kama haya, tukisema ni asante, asante kwa uzima, asante kwa neema yako, maana umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema katika maisha yetu. Tunashuka chini ya miguu yako Masia, wacha masaa na majira kama haya na kwenda kuwalisha wanao chakula chako cha kiroho. Enda Baba, ukanijaze, ukaniongoze jinsi unavyopenda wewe, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Kila roho, kila anga inayosimama katika neno lako Baba, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Enda Bwana, ukatume malaika wako wakatuongoze na kutulinda, maana wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe. Na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena. Siku ya leo nitaenda kuwafundisha kumcha Bwana. Naomba unisomee katika kitabu cha Zaburi mlango 145 mstari wa 19. Mstari wa 18, pole.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 145 mstari
18
wa 18 nasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena. Neno ya Mungu linasema Bwana yu karibu kwa wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Neno la Mungu linatufundisha ya kwamba utakapomuita Yesu kwa uaminifu wako, utakapomuita Yesu si kwa unafiki, naye atakuitika na atajibu haja ya moyo wako. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Neno la Mungu naye linasema utakapomuita na kuwa ya kwamba unamwamini na kumwimbia kila dakika, naye atakuitika na atakujibu haja ya moyo wako. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Naomba usome 19.
19 inasema atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Neno la Yesu linatuambia kwamba atawafanyia wamchao matakwa yao. Tumsifu Yesu.
Amen.
Utakapomcha Mungu na kumtafuta kwa roho na kweli, naye atakufanyia unayoyataka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena. Na atasikia kilio chako na kukuokoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena. Neno la Mungu linasema ya kwamba atakufanyia na atakuokoa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Utakapomtumikia Yesu na kumwabudu, atakuokoa katika mikono ya giza. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Na utakapomtukuza, naye atakutetea na kukupigania kwa kila jambo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Naomba usomee 20.
Mstari wa 20 inasema, Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza.
Tumsifu Yesu tena. Neno la Yesu linatuambia kwamba utakapompenda Bwana atakuhifadhi na atakufanya chombo kipya. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Na wasio haki, tumsifu Yesu tena. Yesu anatuambia wasio haki atawaangamiza. Tumsifu Yesu. Utakaposhikana na marafiki ambao hawamtukuzi Yesu na wasio haki, Yesu atakuangamiza pamoja nao. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena.
Amen.
Neno la Yesu linatuambia kwamba tumtukuze Yesu na tumwamini kwa roho na kweli. Tumsifu Yesu. Utakapomwamini Yesu kwa roho na kweli, naye atakupigania na neema yake itakutosha kwa maisha yako. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Na utakapomtumikia Fanya kazi zake pasipo unafiki, naye atakufungulia maisha yako. Tumsifu Yesu. Na machache, mbarikiwe.
Pigieni makofi mnenaji wetu wa kwanza. Pigieni Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinatuambia nini cha Zaburi? Wote Bwana ni mwenye haki, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomwita Bwana kwa uaminifu, kumwita Bwana ni kupitia nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomwita Bwana kwa uaminifu, atakuwa karibu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na atafanya nini? Atatenda matakwa yako. Yaani kila unachomuomba anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usihofu wakati unapokuja kwa ibada, muite Bwana katika lile ambalo unaloliona ni gumu, na atakuwa nini? Karibu nawe na atajibu matakwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninapita pita katika Biblia, nikawa nasoma historia ya Ana. Ni Ana nani? Mke wa Elkana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa napita pale Hana, nikaona jinsi alivyomlilia Bwana kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Alienda hekaluni mwa Bwana akawa anamlilia Bwana kwa sababu alikuwa hajapata mtoto, na adui yake akawa anamcheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alipoenda katika nyumba ya Bwana, yule adui wake ndio alizidi kumchokoza. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na uchungu, akawa anaumia katika moyo wake. Hata alipoenda katika hekalu la Bwana, mtumishi wa Mungu alipomuona, alikuwa anaomba kimoyomoyo. Mdomo wake ulikuwa unaongea, lakini sauti yake ilikuwa haisikiki. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amezama deep. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi wa Mungu akafikiria Ana amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Alifikiria amefanya nini? Amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakulewa. Alikuwa anamimina hoja zake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana mtumishi wa Mungu akamtamkia neno, na kweli Mungu akambariki na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipobarikiwa na mtoto, akaenda nyumbani mwa Bwana. Yule mtoto alimtoa nini? Dhabihu kwa nyumba ya Bwana, akamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtoto akaishi kwa nyumba ya Bwana akimtumikia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana hakumwacha. Wakati alipoenda kutoa dhabihu kwa ajili ya ule mtoto, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu alimtamkia tena neno. Bwana Yesu asifiwe. Naye akabarikiwa na watoto watatu na wanawali wangapi? Wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na yule aliyempeana kwa Bwana akaenda kumtumikia Bwana maisha yake yote na akapata kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usichoke wakati unapomlilia Bwana kwa jambo lolote. Zidi kuingia katika nyumba ya Bwana. Haijalishi watesi wako watainuka viwango gani, watakukwaza viwango gani, watakuumiza viwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mume wako anakukwaza ama mke wako anakukwaza, wewe mtafute Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe. Na matakwa yako yatajibiwa. Bwana Yesu asifiwe.